Hello guys, karibuni tena katika video hii, and kama hujasubscribe kwenye channel hii, make sure umesubscribe, maana kuna vitu vizuri vinakuja na kuna vitu vizuri nimeshatoa na vingine vinakuja. So kama hujasubscribe, make sure una subscribe. Okay, naomba mfahamu tu kwamba hii video ni kwa ajili ya watu wangu ambao wamekuwa wakinifuatilia, wanafahamu sheria, wanafahamu kanuni, wanafahamu ni namna gani tuna trade hapa. So this is for my big video viewers. And kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, umefika katika channel hii kupitia video hii, make sure unaenda kwenye beginners video, kaangalia ni namna gani tuna trade before kuangalia video hii, kwa sababu nadhani kuna sehemu nitakuacha, na kama unadhani sitakuacha, okay, kaa nami kwenye video hii, kuna madini mengi nadhani unahitaji kuyafahamu. And today tunaenda kuongelea SSL Channel Chart Alert Indicator. Indicator hii ni confirmation indicator na pia ni exit indicator. So nzuri iko, unaweza ukaitumia kama confirmation indicator au exit indicator. Kama ufahamu confirmation and exit indicator, make sure umeangalia video ya confirmation indicator and exit indicator, maana kuna video zake, so make sure umeangalia. And that's why nikasema hii video ni kwa ajili ya watu ambao wamekuwa wakinifuatilia kwa sababu wanafahamu ni namna gani tuna trade hapa. So leo naenda kukupa confirmation indicator and exit indicator ambayo ni SSL Channel Chart Alert Indicator. Indicator hii ni nzuri kama ukitumia in both ways, namaanisha kama confirmation and kama exit indicator. Na indicator hii ni moja kati ya indicator, ni moja kati ya aina indicators ambazo tuliziongelea. Kama hujaangalia video hiyo pia nenda kaangalia aina indicators, trend confirmation indicators. Ni chart indicator, ni aina ya chart, ni aina indicator ambayo inakaa kwenye chart, kwenye price I mean. Sababu tulisema kuna aina tatu za indicator, kuna zero line cross, kuna two line cross na kuna chart indicator. So hii indicator ni moja kati ya chart indicator. So niko kwenye pair ya Swiss Yen daily chart. That's how we trade. Tuna trade daily time frame hapa. So let me go to put my SSL. Okay. Kama unaweza kuona hapa ni SSL channel chart alert indicator. Kwa kuna alert kwenye indicator hii. Sisi ni daily traders. Hatuhitaji kualertiwa, hatuhitaji kupewa signal kwamba sasa hivi kuna signal imetokea. Tunafahamu kwamba muda wetu wa kutrade ukifika tuna trade. So cha kufanya tunaziweka hizi zote false. Kwa hiyo make sure hizi zote umeweka false and default setting. So let's go. Click okay. And nina green hapa, is better ni change kwa sababu asilimia kubwa yetu tunatumia simu, itakuwa ni better sana ukiweka, let's put it here or here. Okay. That's seen. Inaonekana hii or not? Let's put it aqua. Okay, nadhani hii inaonekana vizuri. Sasa hii indicator ni hivi, huu mstari wa rangi kama ya blue bahari ukiwa above ya mstari mwekundu tunakuwa na long signal, na huu mstari mwekundu ukiwa above then tunakuwa na short signal. Na kama ulikuwa umeingia kwenye trade then mstari ika flip, mmoja ukaenda chini mmoja juu, hiyo inakupa signal ya kutoka kwenye trade. So let's see. Hapa ungekuwa na loss, hapa I think so kungekuwa na loss. Guys, hapa ndo volume indicator inapokuja kuplay part yake. So make sure umeangalia pia video ya volume indicator. That's why nikasema this video for my homies, kwa watu ambao hunifuatilia katika video zangu zote wanaelewa nini tunafanya hapa. Guys, hapa ndo ambapo inatakiwa volume indicator yako iondoe hata nusu ya losses hizi and ikuingize kwenye trend kama hizi. So tunasubiri candle i close ndiyo tunapata signal. That's how we use indicators. Na you have to learn how to trade with indicators.
Usubiri kwamba candle ikisha close then indicator ndo inakupa true signal, kwa sababu kuna kama vitu kama hizi. Let's say if I get sell signal here, let's say here, let's say if kama price ilikuwa imeenda umbali huu, ina maana hii indicator kuna kitu ilikuwa imefanya hapa, lakini sehemu kama hizi, so we have to wait for the candle to close ndio tupate signal ya kuingia. So that's it, that's how we use it. So we wait for the candle to close. This was a loss. Wait for this candle here and it got out here. How many pips? 50. Yeah, very little. Hapa volume indicator yako ndio ifanye kazi, so ilikuwa loss, lakini volume indicator inge mitigate some of the losses. And here 80 pips. Okay, that's how we use it, guys. And this is the way we trade with indicators. Ni moja kati ya indicators ambazo na suggest kama hauna confirmation au exit indicator tumia, lakini kama unaona yako ambayo unatumia, so go with it, katumia ambayo unaipenda. And kama huja subscribe, make sure you subscribe. Let's go get it.